Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na Dar es Salaam Young Africans chini ya mdhamini wao GSM, baada ya kumshusha kocha mkuu Luc Eymael, sasa wamemshusha kocha wa viungo ambaye pia atakuwa kocha msaidizi kwa wanajangwani hao Dar es Salaam Young Africans, ajulikanaye kwa jina la Riedoh Berdien. Sasa ni rasmi, klabu hiyo ya Dar es Salaam Young Africans hii leo tarehe 12 mwezi wa kwanza 2020 imemtangaza mtaalamu wa viungo bwana Riedoh Berdien, na ambaye pia atakuwa kocha msaidizi namba 2 wa klabu hiyo chini ya Mbelgiji Luc Eymael ambaye ndiye kocha mkuu. Riedoh aliwahi kufanya kazi kama kocha wa viungo katika timu za Chippa United ya Afrika Kusini, timu ya taifa ya wanawake ya Afrika Kusini yaani Banyana Banyana, na timu ya taifa ya Botswana, pia Bangladeshi na visiwa vya Trinidad and Tobago. Mtaalamu huyu wa viungo aliwahi kuwa pamoja kwenye benchi la ufundi la Free State ya Afrika Kusini na kocha mkuu wa sasa aliyetoa majuzi mitaa Jangwani Luc Eymael, hivyo wanafahamiana na mambo yatakwenda vizuri kabisa. Dar es Salaam Young Africans inaendelea kukisuka kikosi chao pamoja na benchi la ufundi ili kutisha zaidi Tanzania na Afrika, kwani wamedhamiria kuhakikisha ubingwa na rejea Jangwani msimu huu na kuwapokonya wekundu wa Msimbazi ambao waliweza kubeba ubingwa huo mara mbili mfululizo. Lengo kuu la Dar es Salaam Young Africans ni kucheza soka katika kiwango cha juu kabisa, na ndiyo maana wadhamini wanatumia misuli ya kifedha kukiimarisha kikosi kila idara. Kilichobaki kwa wanajangwani hao ni kuingia katika mfumo wa hisa tu ili wawe level sawa na watani zao wa jadi wekundu wa Msimbazi. E bwana, msimu huu patachimbika, kwani ni ubora juu ya ubora. Matajiri wanatikisa nchi, yaani ni full tambo, mashabiki full vicheko. Basi kwa habari za michezo, burudani, uchambuzi na makala mbalimbali, usisahau kusubscribe chaneli yetu. Basi hakikisha umegusa kengele ili uweze kupata notification kila wakati tunapaka video mpya, uweze kuwa wa kwanza kuipata. Asante sana.